Naam, ahlani wa sahlani wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa JAI Online TV. Ni matumaini yangu mzima kiafya, na nikwambie karibu sana katika kipindi hiki maalumu kabisa, kipindi cha ukalimani wa lugha ya alama. Bila shaka tunawaalika wataalamu mbalimbali hapa wa lugha ya alama kwa ajili ya kuichambua na kuidadavua lugha hii ya alama. Na siku ya leo tupo na mtaalamu wetu ambaye ni Sabrina Abbas Kombo. Yeye ni mtaalamu wa lugha ya alama. Kwa pamoja hapa tutakwenda kuzungumza kuhusiana na mtazamo wa lugha ya alama katika jamii, lakini ananikumbusha hapa, lakini pia ni katibu wa JUALAZA wilaya ya Mjini. Tutakwenda kuzungumza kuhusiana na mtazamo wa lugha ya alama katika jamii. Nikukaribishe sana Sabrina, karibu sana katika studio zetu za JAI Online TV.
Asante. Kwa majina naitwa Sabrina Abbas Kombo, natokea Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama Zanzibar, JUALAZA.
Sabrina, kwa pamoja leo tunakwenda kuzungumza kuhusiana na swala zima la mtazamo wa lugha hii ya alama katika jamii. Lakini kabla ya kuangalia mtazamo, kwanza tuangalie nini lugha ya alama, lakini pia tuangalie mtazamo wa lugha ya alama katika jamii ni nini.
Asante. Lugha ya alama ni mfumo wa mawasiliano unaotumia mikono, uso pamoja na mtikisiko wa mwili kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe. Na hii lugha watumiaji wakubwa ni watu wenye ulemavu wa uziwi. Lakini vile vile tukizungumzia mtazamo wa lugha ya alama katika jamii, tunaangalia ni jinsi gani jamii inaelewa, inaikubali na kuitizama hii lugha ya alama pamoja na watumiaji wake, yaani viziwi.
Ndio. Naam, bila shaka tumesikia kuhusiana na mtazamo wa lugha ya alama, lakini pia nini lugha ya alama. Sasa tuende tukaangalie moja kwa moja hii mitazamo yenyewe ni ipi
Haya, tunapozungumzia mitazamo katika jamii, tunaigawa katika pande kuu mbili. Tunaangalia katika mitazamo hasi pamoja na mitazamo chanya, kwa sababu siku zote vitu vyote vinakuwa vina pande mbili, kuna mazuri na mabaya.
na mabaya.
Kwa hiyo tunaenda kuangalia mitazamo hasi katika jamii, yani changamoto za hii lugha ya alama katika jamii. Vile vile tunaenda kuangalia mitazamo chanya katika jamii, yani pamoja na maendeleo na mabadiliko ya lugha ya alama katika jamii.
Naam. Sasa tuanze moja kwa moja tuangalie, tuanze na mtazamo chanya bila shaka. Alafu tutaangalia pia hasi ukoje. Katika mtazamo chanya huko tunakutana na kitu gani na kitu gani, ili tuweze kumwambia mtazamaji ili naye aweze kuelewa kuhusiana na mtazamo chanya katika jamii unakuwaje na uko vipi, unafanywaje.
Haya, asante. Kama tulivyosema, katika mitazamo chanya tunaenda kuangalia maendeleo na mabadiliko mazuri ya lugha ya alama katika jamii. Kwa moja kwa moja tunaenda kuangalia mafanikio ya lugha ya alama katika jamii. Kwa kwanza tunaanza na kuipongeza kwanza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa sababu tayari wamepiga hatua kubwa katika kuiendeleza hii lugha ya alama katika jamii yetu. Kwanza serikali na taasisi tayari zimeanza kuajiri wakalimani wa lugha ya alama. Tunashukuru kwa hilo. Kwa mfano katika serikali, katika mahospitali na katika taasisi mbalimbali tayari washaajiriwa hawa wakalimani wa lugha ya alama. Hii inaonyesha ni jinsi gani kuna umuhimu katika hizi taasisi zetu pamoja na ofisi zetu za serikali kuwepo kwa hii lugha ya alama. Lakini vile vile tayari tunaona kuna uhamasishaji mkubwa wa elimu jumuishi, yani inclusive education katika jamii yetu. Kwa mfano tunaona serikali inajenga tayari mashule mbalimbali makubwa ya kisasa ambayo yamezingatia usawa wa watu wenye ulemavu special wa uziwi na wenye ulemavu wa viungo. Kwa mfano katika mashule yanayojengwa kunajengwa hizi ramps kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa viungo, lakini vile vile kwa upande wa ulemavu wa viziwi tayari wanafunzi wanapewa hii elimu kuhusu lugha ya alama. Kwa mfano tayari katika mtaala wa kielimu kushaongezwa tayari mada inayohusu lugha ya alama. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwa upande wa elimu wanaona umuhimu kuwepo kwa hii lugha ya alama. Tayari wanafunzi wanasomeshwa hizi lugha za alama pamoja na baadhi ya walimu tayari wanaenda katika taasisi ambazo zinatoa elimu ya hii lugha ya alama kwa ajili ya kupata mafunzo.
Kwa sasa hivi labda kwa kiasi gani jamii yetu hii ya Tanzania inatambua na kuipa umuhimu mkubwa hii lugha alama?
Kwa kiasi tayari jamii ina uelewa mkubwa kuhusu hii lugha ya alama, kwa sababu tayari tunaona mwamko wa watu mbalimbali wanaohitaji hii lugha ya alama. Wanaenda katika taasisi mbalimbali ikiwemo katika jumuiya yetu ya Wakalimani wa lugha ya alama kwa ajili ya kupata mafunzo. Vile vile tunapata mialiko kutoka sehemu mbalimbali, wanatualika kwa ajili ya kwenda kutoa mafunzo kuhusu hii lugha ya alama. Lakini pia vile vile sisi wenyewe kama jumuiya ya Wakalimani wa lugha ya alama tayari tumeshaanza kutembelea katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutoa mafunzo ya lugha ya alama. Vile vile tunaenda katika jamii, tunaita mikutano na tunatoa mafunzo kuhusu hii lugha ya alama. Na tunaona mwamko ni mkubwa kwa sababu tayari ongezeko la watu wanaohitaji kujifunza hii lugha ya alama lipo kubwa. Si katika jumuiya yetu tu, lakini kuna taasisi mbalimbali tayari zinasomesha hii lugha ya alama, na tunaona kuna wanafunzi wengi ama watu wengi wanaenda kwa ajili ya kupata mafunzo ya hii lugha ya alama.
Nataka kufahamu hapo kwa kiasi gani jamii yetu hii ya Kitanzania ina uelewa na mwamko mkubwa wa kujifunza hii lugha ya alama. Labda kila kadri siku zikienda mbele, ule mwitikio wa watu kujifunza unaongezeka, unapungua?
Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, huu mwitikio wa watu kuhusu lugha ya alama unaongezeka na wala haupungui, tofauti na zamani. Tunaona katika jamii yetu sasa hivi watu wengi, yani watu wengi sana wanaitamani hii lugha ya alama na wanajifunza, na kuna vituo mbalimbali tayari vishafunguliwa kwa ajili ya kutoa hii lugha ya alama. Yaani hii kozi ya lugha ya alama kwa sasa hivi tunaiangalia kama lugha nyingine, mfano English. Kama vilivyo vituo vingi vinafungua madarasa kwa ajili ya kusomesha hii English course, vile vile na kwa upande wa lugha ya alama hivyo hivyo watu wanaichukulia kama lugha nyingine.
Naam, sasa tuangalie moja kwa moja katika upande wa mtazamo hasi nao ukoje? Kuna kipi hasa ambacho kinaendelea kusumbua hii lugha ya alama?
Asante. Tunapozungumzia mtazamo hasi, moja kwa moja tunaenda kuangalia changamoto zinazotokea katika lugha ya alama katika jamii yetu. Yaani mtazamo hasi ni changamoto tunazoziona katika jamii yetu kuhusu lugha ya alama. Kwa kwanza tunaona baadhi ya watu wanaamini kwamba watu wasiosikia hawawezi kufanya kazi au hawawezi kushiriki. Baadhi katika jamii bado wanaona watu wasiosikia, yani viziwi, hawawezi kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii, kwa mfano katika mikutano na mambo mengine. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunaipata katika jamii. Licha ya kuwa bado tunaendelea kutoa elimu, lakini kuna watu bado uelewa wao ni mdogo. Lakini vile vile changamoto nyingine ni ukosefu wa wakalimani. Ukosefu wa wakalimani katika sehemu muhimu za huduma. Kwa mfano, awali tulisema kwamba tayari baadhi ya hospitali tayari zimeshaajiri wakalimani, lakini kuna baadhi ya hospitali nyingine ambazo zaidi ni private, bado hamna wakalimani wa lugha ya alama. Lakini vile vile tunaona ni uelewa mdogo kwa baadhi ya walimu, kwa sababu tulisema hapo katika mtazamo chanya tayari kuna inclusive education, lakini bado kuna baadhi ya walimu hawana uelewa hii lugha ya alama na bado hawajawa tayari kujifunza hii lugha ya alama, licha ya kuwa tayari serikali yetu inapiga kelele kuhusu ujumuishaji katika elimu, lakini baadhi ya walimu bado uelewa wao ni mdogo, bado hawajaamua kutaka kujifunza hii lugha ya alama. Na inavyotakiwa sasa, kila mwalimu anatakiwa aijue hii lugha ya alama, kwa sababu hatutegemei kuwa na wanafunzi wanaosikia tu pekee, tunategemea kuwa na wanafunzi wa mchanganyo, yani inclusive. Sawa, tunafanya inclusion, yani kutakuwa kuna wanafunzi ambao wanasikia na kutakuwa kuna wanafunzi ambao hawasikii. Kwa hiyo kuna ulazima kwa walimu wote wote kuijua hii lugha ya alama.
Tunazungumzia walimu wote, lakini mara nyingi juhudi na jitihada hupelekwa zaidi katika walimu wa madrasa, walimu wa mashuleni. Tunawasahau hawa walimu wa madrasa. Kiupande huku nako hatuoni kama tunawanyima fursa wale wanafunzi ambao wanaohitaji kujifunza madrasa?
Asante. Sisi kama jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama tumeiona hiyo changamoto na tayari tumeshaitatua kwa asilimia fulani na tunaendelea kuifanyia utatuzi. Kwa sasa hivi zipo lugha za alama za Kiarabu.
Okay.
Tayari pale katika taasisi yetu tunatoa mafunzo ya hizo lugha za alama za Kiarabu.
Na tayari tunaendelea kutangaza katika sehemu mbalimbali, hasa hizo madrasa kwa walimu kuja pale ama kutoa mwaliko, sisi tukaenda kutoa mafunzo ya hizo lugha za alama za Kiarabu ili kuwapa faida na hawa wenzetu wenye ulemavu wa uziwi katika, sio katika mambo ya kidunia tu, hata katika mambo ya kidini.
Hii mitazamo ya kijamii, kuna mitazamo hasi pamoja na chanya, labda ni kwa namna gani inaweza kuchangia ama kupunguza au kuzuia kabisa ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika shughuli mbalimbali?
Katika upande wa mitazamo hasi,
Hasa hasa tuangalie upande wa mitazamo hasi na chanya pia, yaani mitazamo hasi na chanya labda inawezaje kuzuia fursa zile, lakini pia kuchangia fursa.
asante. Katika mitazamo chanya kuna asilimia kubwa ya kuchangia fursa kwa watu wenye ulemavu wa uziwi, ndio, katika jamii, kwa sababu tumesema kama tulivyosema katika taasisi na za kiserikali pamoja na za kibinafsi kuna umuhimu wa wao kuijua hii lugha ya alama. Kama taasisi tayari zitapata mafunzo kuhusu hii lugha ya alama, kutakuwa kuna wepesi kwa watu wenye ulemavu wa uziwi kupata ajira. Sawa. Kwa sababu hakutokuwa kuna ugumu kwamba kama taasisi, wafanyakazi wa katika taasisi hawajui hii lugha ya alama, akienda mtu mwenye ulemavu wa uziwi kuomba ajira itakuwa ngumu, kwa sababu watakuwa wanawaza wataweza kuwasiliana vipi. Lakini ikiwa tayari na wao washapata mafunzo ya hii lugha ya alama, itakuwa kuna wepesi kwa hawa watu wenye ulemavu wa uziwi na wao kupata fursa katika hizo taasisi. Vile vile katika jamii watakuwa wana uwezo wa kushirikishwa katika vikao na mambo mengine ya muhimu katika jamii kama wanavyoshirikishwa watu wengine. Lakini katika mtazamo hasi, kama tunavyosema, kuna baadhi ya jamii bado, kuna baadhi ya watu bado hawajapata uelewa kuhusu hii lugha ya alama. Vile vile kuna baadhi ya taasisi bado hazijaajiri wakalimani. Sawa. Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna ugumu kwa watu wenye ulemavu wa uziwi na wao kupata fursa au kupata huduma kama watu wengine, kama kupata ajira au kupata huduma nyingine yoyote, kwa mfano ya kiafya au ya mambo mengine.
Mimi nirudi zaidi katika familia na hususan katika familia, kuna baadhi ya familia zina watoto hao ambao labda ni viziwi. Sasa nyinyi kama jumuiya mnawapa msaada gani hao kuhakikisha wanawasiliana na watoto wao vizuri ili mawasiliano yanakuwa sawa bin sawia?
Asante. Uzuri pale katika jumuiya yetu ya wakalimani wa lugha ya alama, hatubagui mtu wa kuja kujifunza. Kadri tunavyozidi kutoa elimu katika jamii kuhusu watu kujifunza lugha ya alama, tunawakaribisha watu wa rika lolote, iwe watu wazima, watoto, vijana, wazee, yoyote ambaye anahitaji kuja kujifunza lugha ya alama pale kwetu anakaribishwa. Hivyo kama kuna mzazi yoyote ambaye ana mtoto mwenye ulemavu wa uziwi, anakaribishwa katika jumuiya yetu ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar JUALAZA kuja kujifunza hii lugha ya alama.
Tuangalie jamii sasa ina nafasi gani ya kubadilisha hii mitazamo hasi.
Jamii, kitu kikubwa cha kuzingatia katika jamii ni tunatakiwa tuweke usawa. Kwa hiyo kama jamii watakuwa wanauelewa kwamba sote binadamu tunatakiwa tuwe sawa, kutakuwa kuna asilimia kubwa ya kubadilisha hii mitazamo mibaya katika jamii kuhusu watu wenye ulemavu wa uziwi. Lazima jamii inatakiwa ielewe kwamba watu wenye ulemavu wa uziwi ni watu kama watu wengine, wana haki kama tunavyopata watu wengine ambao hatuna ulemavu wa uziwi. Kwa hiyo jamii kwanza, kitu kikubwa wanatakiwa wawe na uelewa. Hicho ndio kikubwa, wanatakiwa wawe na uelewa. Vile vile watu wadau wa watu wenye ulemavu wanatakiwa wasichoke kutoa elimu katika jamii. Sio katika vyombo vya habari tu, wanatakiwa hasa wapite katika mitaa, taasisi, sehemu mbalimbali, mashule kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu watu wenye ulemavu. Lengo sote tuelewe kwamba kila mtu ana haki sawa na mwingine.
Nirudi kwenu nyinyi kama JUALAZA, pia jukumu lenu kubwa ni lipi ambalo mnalifanya kuhakikisha mnaibadilisha mitazamo hasi ya jamii na kuifanya jamii kuwa na mtazamo chanya ili kila mmoja kukaa katika nafasi yake na lugha ya alama kuwa sawa bin sawia?
Asante. Sisi kama JUALAZA, jukumu letu kubwa ni kutoa elimu, na hicho ndio kitu ambacho tunakifanya kwa asilimia kubwa. Tunaenda katika sehemu mbalimbali, kwa mfano katika vipindi vya televisheni kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu hii lugha ya alama. Hilo ndio jukumu letu kubwa, na tunashukuru, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu bila ya kutegemea malipo yoyote.
Tunafanya kujitolea kwenda kutoa elimu kwa sababu tunaona jinsi gani watu wenye ulemavu wa uziwi wanaathirika katika jamii.
Tuangalie sasa wito kwa jamii kwa ujumla, wito kwa serikali, wito kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi kuhusiana na huu mtazamo na lugha ya alama yenyewe.
Asante. Wito wangu mimi kwa jamii na taasisi kwa ujumla, tunatakiwa na serikali kwa ujumla, tunatakiwa tuelewe kwamba hii lugha ya alama si ya viziwi peke yao. Hii lugha ya alama si ya watu wenye ulemavu wa uziwi peke yao au si ya wakalimani peke yao. Lakini hii lugha ya alama ni kwa ajili ya wote. Tukijua, tukikubali na tukijua na tukikubali na tukifanyia kazi, lazima tutajenga usawa katika jamii yetu. Na watu wote watakuwa wanapata haki sawa kama watu wengine, bila kujali rangi, bila kujali ulemavu, bila kujali umri, bila kujali kitu chochote. Ulemavu si kikwazo, na hii lugha ya alama ni daraja la mawasiliano. Kwa hiyo hicho ndio kitu muhimu tunatakiwa tuelewe kwamba ulemavu si kikwazo na hii lugha ya alama ni daraja kwa mawasiliano.
Bila shaka ameishia hivyo, lugha ya alama ni daraja kwa watu wengine, hivyo tusibeze, tusidharau, lakini pia tuipe hadhi yake kama lugha nyingine, kama tunavyoipa lugha ya Kiswahili, Kiingereza na kadhalika. Tulikuwa naye siku ya leo ambaye ni Sabrina Abasi Kombo, yeye ni katibu wa JUALAZA kutoka wilaya ya Mjini, lakini pia ni mtaalamu wa lugha ya alama. Tulikuwa naye akatupitisha vyema kabisa kuhusiana na mtazamo wa lugha ya alama katika jamii. Bila shaka kama wewe ni mwanajamii tayari umeshaielewa nafasi yako ni ipi ya kuhakikisha tunainyanyua, tunaitunza, tunaithamini, lakini pia kuiheshimisha hii lugha ya alama, na kila mmoja basi aweze kutumia lugha ya alama ili kuondokana na zile changamoto za mawasiliano na hawa ndugu zetu ambao wana uhitaji maalum kabisa. Mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu mpendwa kwa kuwa nasi. Tulikuwa nawe na bila shaka tumekupitisha vyema kabisa kuhusiana na mtazamo wa lugha ya alama katika jamii. Ni matumaini yangu umenufaika vya kutosha kabisa. Lakini bado kama bado hujasubscribe, ni wakati wako kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Bila shaka tutakuwa na mwendelezo wa vipindi kama hivi kutoa elimu ya ukalimani wa lugha ya alama. Bila shaka tutaijua vya kutosha kabisa hii lugha ya alama kupitia hapa hapa Jai Online TV. Mimi ni Masudi bin Ali ambaye nimekuongozea kipindi hiki, lakini nyuma ya kamera ambaye ameniongoza vyema kabisa ni Nora Salum. Nikwambie hadi wakati mwingine. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.